Zaburi 88 mstari ule wa 8, kisha tasoma mstari wa 17. Biblia inasema hivi: wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka. Mstari ule wa 17 unasema, wamenizunguka kama maji mchana kutwa, wamenisonga yote pamoja. Kuna mambo ambayo tunataka tuyazungumze, uyaelewe, na jambo usipolielewa, Waswahili walisema ni kama usiku wa giza. Na Biblia inaeleza wazi, jambo kilielewa linakuweka huru. Asema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka nini? Kwa hiyo jambo kilielewa kwa ufasaha, ndipo uhuru wa mwanadamu unapoanza kuja kuwa mali yake. Jambo usipolielewa linaweza likawa fumbo na usiweze kupata ule uhuru wa kile ambacho Mungu alitaka ukielewe. Nitaongelea juu ya ulimwengu wa roho na utendaji kazi wake. Kama unavyoona katika ulimwengu wa damu na nyama, unaona utendaji wa kazi ya ulimwengu wa damu na nyama ni wa aina mbalimbali tofauti tofauti, lakini ni ulimwengu wa wanadamu wa damu na nini na nyama. Vivyo hivyo kuna ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu wa roho wa Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, naye ana ulimwengu wake unaitwa wa roho. Vivyo hivyo kuna ulimwengu wa roho wa Shetani ambao uko kuzimu, nao unaitwa ulimwengu wa roho, nao unatenda kazi. Sasa tutauongelea ulimwengu wa roho wa Shetani unavyoweza kutenda kazi kwa wanadamu. Ukiuelewa ulimwengu ule wa roho unavyotenda kazi, ndipo utaelewa Mungu anavyoshughulika na mwanadamu kumsaidia kumuondoa katika ulimwengu wa roho wa Shetani. Kumbuka, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho zisizo na miili, lakini zina nguvu zaidi ya ulimwengu wa damu na nyama. Tumesoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 88 na ule mstari tumeusoma wa 8. Anasema hivi, nimefungwa wala siwezi kufanyaje? Kutoka, si ndio? Wamenifanya kuwa chukizo, nimefungwa wala siwezi kutoka. Mtu huyu amefungwa nini? Zaburi ya 86 mstari ule wa 13 anasema, maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana, umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Daudi kuna wakati pamoja yeye ni mfalme, kuna wakati nafsi yake ilikamatwa na kuzimu, na ilipokamatwa na kuzimu anakuja kumshukuru Mungu aliyemtetea. Anasema ameiopoa nafsi yangu na kuzimu. Maanake ameikomboa, ameipigania, alafu akainyofoa, akaitoa mikononi mwa nani? Mwa kuzimu. Kwa hiyo kazi ya kuzimu, kazi kubwa ya kuzimu ni kuteka nafsi za watu. Ni kuteka nini? Nafsi. Nafsi si kama roho. Nafsi imeletwa na Mungu kama sehemu ya muunganiko kati ya roho ya mtu na mwili wa mtu. Biblia inanieleza, inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu akamuumba akakamilika. Lakini alipokamilika mwanadamu huyo, ili aje afanikiwe, Mungu alimwekea kitu kinachoitwa nafsi. Kwa hiyo nafsi ni ungu wa Mungu anaoleta kwa mwanadamu. Kwa sababu wasomaji wa Biblia mnaelewa, inaeleza inasema hivi, Mungu akamuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Alipomuumba mtu mwanaume na mwanamke akawabarikia. Lakini kama hiyo haitoshi, wakati alipomuumba mtu kwa njia ya mavumbi, Mungu ndio aliyesogea mbele za mwanadamu akamfuata huyo mtu aliyemuumba. Mungu mwenyewe ndio aliyemfuata, na alipomfuata Akamshika kama ni kichwa au mabega, Biblia isemi, lakini akapuliza pumzi yake Mungu kwenye pua ya mwanadamu, akawa mtu nafsi hai. Sema amina. Akawa mtu nafsi nini? Hai. Kwa hiyo unaona nafsi ya mwanadamu ilitoka kwa Mungu moja kwa moja ikaletwa kwa mwanadamu. Nafsi ndio inaitwa kipawa. Nafsi ndio inaitwa nyota. Yesu alipozaliwa, mamajusi waliiona nyota yake. Nyota ni mvuto wa mwanadamu aliyoletwa duniani ili kila mtu afanikiwe kwa njia ambayo Mungu alitaka awepo duniani. Mungu hawezi kuja kumfanikisha mtu baada ya mtu kuwa mzima ama mtu mkubwa. Mungu anamuumbia mtu kitu ambacho kitamfanya aje enjoy dunia, aje afurahie maisha, aje amtukuze Mungu aliyemweka duniani. Na Mungu akamwekea kila kitu ndani yake. Ndani ya mtu Mungu amwekea utoshelevu. Ndio maana alipoumba mwanadamu alafu akafanya kazi siku 7, alafu Mungu asema kila kitu kikawa chema, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Kwa hiyo nataka kuongea na maisha yako jinsi ambavyo una kitu cha thamani, na hicho kitu ndicho ambacho kuzimu huwa hailali usiku na mchana, kinawinda kikamate. Kikisha kukamata, thamani ya mwanadamu inatoweka. Kisipokamatwa, thamani yako inakuwepo. Hata uishi Afrika, hata uishi Ulaya, hata uishi bara la Ulaya au Amerika Kusini au Kaskazini, mahali popote utakapoishi, kama nyota yako haijachukuliwa, wewe ni kitu cha thamani. Nyota huwa inaonekana. Kama haionekani isingetafutwa na kuzimu. Daudi anasema hivi, nakushukuru Mungu maana fadhili zako ni nyingi kwangu, umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Kuzimu ni wapi Sumbe? Kuzimu ni chini ya ardhi, chini ya bahari. Kuzimu ni wapi? Maana kwa Mungu mbinguni, Yesu alipopaa juu alipanda mpaka mbingu ya mwisho. Mbingu iko juu. Sema mbingu iko juu. Wakati anaagana na wanafunzi wake wasomaji wa Biblia kwenye mlima Galilaya baada ya Yesu kufufuka, akajitenga hatua fulani. Biblia inasema akachukuliwa juu kwenda mbinguni. Hakuchukuliwa chini, akachukuliwa kwenda juu. Biblia inasema akachukuliwa juu kwenda kwa Baba mbinguni. Na kuzimu ni wapi? Kuzimu ni chini. Isaya sura ya 14 mstari wa 9 ndipo utaelewa kuzimu ni chini. Isaya sura ya 14 mstari wa 9 uone kuzimu ni wapi ambapo shetani alishushwagwa. Mungu alimshusha alipopigana vita mbinguni, alimpeleka kwenye mji unaoitwa kuzimu. Kuzimu ni wapi? Mstari wa 9 sura ya 14 Isaya. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako. Umeona ile neno? Kuzimu chini, sio kuzimu juu, kuzimu chini. Kwa hiyo ufalme wa Mungu mbinguni ni juu, kuzimu ni chini. Ndio maana maajenti wote na waganga na wachawi wana njia kuu kama mbili au tatu. Wanapitia baharini kwenda kuzimu, ama wanapitia makaburini kwenda kuzimu. Na hata ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 unakutana na vita vilivyopigwa mbinguni juu ya Lucifer ambaye ni shetani, alipopigana na malaika kule mbinguni akiongoza na Mikaeli. Alipopigwa, Biblia inasema mbingu zikatangaza kwamba ole wao wakao duniani na huko baharini. Amekuja mshtaki wenu awashtakie ndugu zenu usiku na mchana. Kwa hiyo alishushwa chini. Kuna mji unaitwa kuzimu. Sema kuna mji uliotengenezwa kwenye na Mungu unaitwa kuzimu. Sasa kuzimu usiku na mchana wanamtafuta mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Kazi yao kubwa kubwa ni kutafuta kuiba nyota za wana wa Mungu. Kuzimu, ukiona kwenye historia watu wanaabudu mizimu, si ndio? Mizimu ni nini? Mizimu ni miungu inayojifunua kama Mungu, ama kupitia waganga, wachawi, ama mababu waliokufa Yote inayojifunua ni mizimu. Kwa nini inaitwa mizimu? Kwa sababu shetani ndio mwenye mji ule ambaye aliwekwa kwenye ulimwengu wa roho wa kuzimu, aliyotupwa na Mungu. Ule mji unaitwa nini? Kuzimu. Kwa hiyo shetani akitoka huko anatoka na jina la huo mji wao unaitwa kuzimu. Kwa hiyo malaika wale tatu ya nne walioasi mbinguni, waliotupwa na Mungu kuzimu, wanapojifunua wanakuja kwa jina la Lucifer, wanakuja kwa jina la shetani. Hawaji kwa kusema sisi ni mashetani mapepo, wanakuja kama miungu wanaotaka kuabudiwa. Tunaenda sawa? Sasa wao wanatafuta njia ili kumkamata mwanadamu. Target yake kukamata nyota yake. Wanatafuta vitu vitakavyosababisha mtu huyu akamatwe nyota yake, maana kila mtu ameumbiwa nyota yake, nafsi yake. Na thamani ya mtu ni ile nafsi, ni ile nyota yake, ni ile kipaji chake, ambacho hicho ni kama tuseme Mungu alichukua akakubandikia ndani ya moyo wako pa. Hicho ndicho kinachomsumbua shetani usiku na mchana, na vinatofautiana hivyo vipaji, hizo nyota zinatofautiana. Kila mtu amewekewa ya namna yake. Wengine wamewekewa ya uongozi, wengine maongozi, wengine wamewekewa za biashara. Kila mtu amewekewa namna ya mvuto. Nyota ni mvuto unaovuta baraka zako zikujilie, hata kama ziko wapi zinavutwa zikujilie. Sasa Mungu ameweka automatically ndani ya mtu nyota, na shetani anajua mtaji wa kumkamata mwanadamu ni nyota. Shetani na wachawi wao akishawapata wanadamu, kama Yesu akimpata naye mtumishi wake mwanadamu, anatenda kazi pamoja na huyo mwanadamu, si ni sawa? Shetani naye akimpata mwanadamu ambaye tunamuita agenti, mchawi, mganga, maana yake anamwakilisha shetani, naye akimpata basi atatenda kazi pamoja na huyo mwanadamu. Kwa njia gani? Atatafuta katika roho kuangalia nyota yako imekaaje. Kama nyota yako ni ya utumishi, atakuibia ile nyota yako, ampe agenti ili aendeshe mambo yake afanikiwe. Lakini hata kama utatumia jina la umbrella la Yesu Kristo, lakini kwa kweli ni la kuzimu. Kwa nini? Utawatambua kwa matunda yao, tabia zao, mwenendo wao, maneno yao, mafundisho yao. Hata kama wamekaa kwenye kanisa linaitwa la Kristo, lakini angalia mafundisho yao, angalia maneno yao, kama yanaoana ya Mungu Kristo ama yanaoana na Mungu wa yule wa dunia. Ndio maana Mungu akawa anasema na mimi kwamba nitakaposimama mahali hapa niseme juu ya nafsi za watu zilizokamatwa. Watu wengi wamekamatwa nafsi zao na zimepelekwa baharini. Baharini ni milango ya kwenda kuzimu. Watu wengi wanapitia baharini na wamekamata nafsi za watu wengi wasiokuwa na hatia, na wakabaki kwenye maisha ambayo Mungu hakutaka waishi maisha hayo. Hata kama umeokoka, kama nafsi yako imeharibiwa, rafiki, hauwezi kusonga hata kama una maono makubwa. Ndio maana Daudi anasema, wema wako umekuwa mkubwa kwangu, maana umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Kwa hiyo nafsi za watu wengi zimeshikiliwa, na mimi nitamuita Mungu, nafsi ya kila mtu itarudi. Na ikirudi maisha yako yanabadilika, haijalishi umri ulionao. Nafsi ya mtu ikiwa imeibiwa, maisha yako yatakuwa yanateseka na kuhangaika, hauna utulivu. Ni nani mtu nyumbani kwake akiwa ameibiwa vitu vya thamani atalala na usingizi mzito? Utaona usiku kucha anaweweseka. Hao waizi waliibaje? Hivi vitu nitavipataje? Shetani haogopi watu kwenda kanisani. Watu waende kanisani lakini awaibie nafsi zao.
Na wengine wametengenezwa kama mtandao kwenye ulimwengu wa roho wa shetani. Alafu wanaweza wakawa na makanisa yeyote wakayaita tu, lakini ndani yao watu wanapokwenda wanaibiwa nafsi zao. Wao wanakuwa ndio mtaji wao. Na wale watu ukishaibiwa nafsi, matokeo ukishaibiwa nafsi unakuwa mtumwa wao. Wangapi wanaangaliaga jinsi TV ni kubwa? Inaweza ikawa ya inchi 18, inaweza ikawa ya inchi 21, TV ya inchi 32 na kuendelea, si ni sawa? Lakini inaendeshwa na remote ndogo. TV kubwa inaendeshwa na remote ndogo. Maisha ya mtu yakiharibiwa, nafsi yako unabaki kama mtumwa. Unaweza ukafanya na umesomea taaluma fulani, njia fulani, utabaki pale, hausogei. Lakini yule ambaye nafsi yake haijaibiwa ataweza kauza hata karanga mtaani. Kesho utamkuta na duka kubwa, kesho utamkuta ni supplier mkubwa wa vitu, kesho utamkuta na hardware yake, kesho utamkuta na safiri kwenda wilaya kwenda wilaya, mkoa mkoa, taifa taifa, mataifa. Alafu ukimwangalia hata elimu yake hajasoma kama wewe. Lakini wewe uliosoma, wewe ulio na elimu, wewe uliyesomea taaluma yako, unabaki pale. Hata mshahara unapitwa na mtoto wa juzi, hata kipato chako unapitwa na mtu ambaye alianza biashara juzi. Hata mtaani kwako nyumba yako haikai kama kijana fulani ambaye unasema watu wanafanya fanyaje? Sio wanafanya fanyaje, nyota zao kama hazijaibiwa wanaendelea. Wewe ya kwako kama imeharibiwa, imeibiwa, utateseka, unakuwa mtumwa duniani. Nitakupa mifano utashangaa sana. Unaweza kusema Sumbe, watu kama hao inakuwaje? Ukaa kanisani tunamtumikia Mungu, utakufa maskini na mbinguni utakwenda, lakini huna makao ambayo yameandaliwa mbinguni. Wangapi wananielewa tunasema? Mbinguni utaingia, lakini utakuwa kama mtu mmoja alikuwa maskini sana, anaitwa Lazaro, lakini alikuwa anampenda Mungu, ameokoka. Yamkini alikaa na yule tajiri, yamkini yule tajiri aliiba nyota yake kupitia nguvu za giza. Unanielewa nini kinasema? Lakini akawa anakula makombo ya tajiri yake, lakini ni mtu ambaye ameokoka. Unajuaje alikuwa ameokoka? Alipokufa Biblia inatuambia alikwenda mbinguni, akaenda kuegema kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahim. Unaegemaje kwenye kifua cha baba wa imani, mtu aliyetembea na Mungu, na we kama hujatembea na Mungu? Maana yake alitembea na Mungu, ni sawa? Lakini umaskini amekamatwa, alikuwa kwenye kifungo. Yamkini yule tajiri yake ndio akawa anawini. Ukiibiwa, shetani anachofanya anaibia watu nyota. Nisikilize rafiki, Mungu alikuumbia kitu cha thamani. Hicho ndicho ambacho unaweza ukaibiwa, na ukiibiwa ndoto zako utaona. Ulimwengu wa roho asilimia ndogo unadhihirishwa na ndoto zako, maono yako. Ndoto zako kwenye ulimwengu wa roho kama huna ushindi, ndoto zako kwenye ulimwengu wa roho kama unaweweseka kila wakati, unapambana na vitu vigumu, alafu matokeo yake wewe unashindwa badala ya kushindwa, maana yake nyota yako imechukuliwa, umekuwa mtumwa. Ndio maana Lazaro pamoja na kumpenda Mungu akaishi maisha kwa yule tajiri mpaka akafa, na alipokufa alikwenda mbinguni, lakini nyumba yake haikujengwa. Yesu alisema hivi, naenda kuandalia makao, mahali nilipo na nyie mtakuwepo. Lakini yeye makao yake hajaandaliwa kwa sababu hata sadaka ya kutoa kanisani hana. Maana sadaka, unapotoa sadaka yako kwenye ulimwengu wa roho inageuzwa thamani. Sema inageuzwa thamani. Ni kama vile shilingi ya Tanzania uichukue uingie Kenya, ama uingie Burundi, ama uingie Rwanda, ama uingie Ulaya, ile shilingi yako sio kwamba wataikataa, inatambuliwa kimataifa. Kwa sababu inatambuliwa kimataifa, hata kama umebeba noti ya milioni 5, milioni 10, milioni 20, watakukaribisha.
Utakwenda kwenye bureau change zao, utakwenda kwenye mabenki yao, wanasema hii pesa ni ya Tanzania, tunaitambua kiulimwengu, tunaitambua kidunia, lakini ili uweze kuitumia hapa, labda huko nchi hiyo Denmark ama Sweden ama popote, wanamwambia labda change upate euro. Unabadilishiwa unapata euro, ama unabadilishwa unapata paundi, ama unabadilishwa unapata ama dola. Alafu inakupa uhalali wa kutumia zile fedha zako. Sema amina kama unanielewa. Sasa ulimwengu wa roho, unapotoa sadaka, watumishi wanaelewa. Unapotoa sadaka zinabadilishwa thamani yake kwenye ulimwengu wa roho, ndipo zinajenga nyumba yako ya kiroho. Kwa hiyo kama Lazaro hakutoa sadaka, maana yake si kwamba aligoma mafundisho ya mchungaji wake. Maana yake hakuwa na kitu cha kutoa. Kwa nini? Ukishaibiwa nyota, unaweza ukampenda Mungu na watu dunia yote wakasema wao ni mwaminifu, lakini maisha hayasogei. Mpaka kufa unaenda mbinguni. Kuna mtu mmoja pia kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4. Yeye naye alikuwa na familia, lakini alikuwa ni mtumishi, ni nabii. Wakati huo akatumika mbele za Mungu mpaka akafa, lakini akaacha madeni. Akaacha nini? Madeni. Lakini mtumishi wa Mungu. Tunakuja kusikia hiyo siri baada ya mke wake kuondoka kwenda kwa Elisha nabii. Alipofika kwa Elisha nabii, anamwambia Elisha, mimi mtumishi wako nimekuja kwako, ambia sema shida yako. Anasema shida yangu ni hii. Mume wangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama unavyojua. Tena anasema kama unavyojua. Kwa hiyo akina Elisha walikuwa wanamfahamu yule mtumishi. Lakini mtumishi wako alikufa. Angalia wadai wanaolikuwa waliokuwa wanamdai wanataka kuuza mabinti zangu na vijana wangu ili kulipa lile deni. Na mimi najua sasa utumwa umefika pabaya, nisaidie, niombee. Elisha akamwambia ili swala sio la kuombea. Swala we niambie una nini nyumbani kwako? Akamwambia nina vimafuta kidogo tu. Akamwambia nenda azima vyombo uje uweke, uje uweke. Ukajifungia na watoto wako, azima vyombo sio haba, vingi. Alafu uje uweke yale mafuta. Umimine yale mafuta kwenye chumba chako. Si alifanya hivyo? Ndipo uchumi wake ukaanza. Kwa nini mume wake na alikuwa mtumishi wa Mungu hakupata ufahamu? Ukiibiwa nyota yako, maana yake uko kwenye kifungo. Na ukiwa kwenye kifungo unahitaji mtu ambaye hajafungwa aweze kukufungua. Unamkumbuka mtu mmoja aliyeinuliwa na Mungu sana, na Mungu alimpa maono makubwa kwa njia ya ndoto kubwa, anaitwa Yusufu tangu utoto wake. Si unamjua? Lakini angalia, Yusufu pamoja na Mungu amemuita, na kila mahali akienda utumwa aliingizwa kwenye utumwa. Lakini asante, pamoja na utumwa wote hakuibiwa nyota yake. Mwishoni akaingia gerezani kwa kusingiziwa. Alipokuwa gerezani, angalia, anafanya huduma. Maana anafanyaje huduma? Watu wanaota ndoto zao, alafu yeye anawatafsiria. Wanatoka, wengine wanarudi kazini, wengine wanaenda kunyongwa kama ambavyo alitabiri, lakini yeye yuko bado utumwani. Lakini mtu mwenye maono makubwa. Ilikuwaje? Mpaka alipotokea mtu mwenye nguvu, ndipo akaja akamfungua Yusufu. Ukifungwa nafsi yako huwezi kutoka mpaka mtu mwingine atokezee. Sema amina. Unaweza ukasema ina maana Farao ndio alikuwa na nguvu kuliko Yusufu. Soma Biblia yako vizuri. Inasema hivi, Mungu akaleta ndoto kwa Farao, miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya unono. Akafananisha wale ng'ombe 7 waliokonda na wale ng'ombe 7 walio wanono. Wale ng'ombe 7 wanono wakamezwa na wale waliokonda. Hilo jambo likahangaika sana kwenye ufahamu wa Farao. Si ni sawa? Mwishoni akasema, jamani, nani atanitafsiria ndoto hii? Maana yake Mungu aliye mkuu zaidi alitaka kwenda kumfungua Yusufu gerezani, akatumia njia ya kusema na huyu mtu ili Yusufu akafunguliwe. Na Mungu ametumia mkutano huu mimi kuja hapa ili wewe ufunguliwe, my friend. Sema amina kama unanielewa. Ukifunguliwa, nataka nikwambie hivi, kila kitu utaona kinajiseti chenyewe, kinakuwa settable. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini usipofunguliwa, nataka nikwambie hivi, hata kama unaomba Unaweza ukaomba kuliko Yusufu, lakini gerezani huwezi kutoka. Gerezani huwezi kutoka. Na watu wengi hawaelewi kuzimu inavyofanya kazi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 11 na ule wa 17 na ule wa 21, anasema hivi: umeyaona malango ya mauti, au umefunuliwa malango ya kuzimu? Umeyaona malango ya mauti, au je umefunuliwa malango ya kuzimu? Kwa mengine anasema hivi, unaelewa utendaji wa kazi ya kuzimu? Kazi yao kubwa ni kudili kuiba nyota za watu, ni kudili kuiba vipawa vya watu, ni kudili kuvuruga makanisa kwa njia ya kuvuruga vipawa, huduma, karama na kila kitu. Nakumbuka mimi Mungu aliponiokoa, mimi sikuhubiriwa tu nikaokoka. Maana nilijua ngo kwenye misingi fulani siwezi kusema. Maana mimi sikuwa Mkristo. Mwaka 1997 tarehe 6 mwezi wa 7, ilikuwa yapata saa 4 asubuhi. Kipindi hiyo bado ni kijana mdogo. Tunaelekea maeneo katikati ya mji. Tukapita pembeni, maana ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo tukaenda kunywa pombe. Tukasema hivi, tukapanga kabisa, maana hela zenyewe ni za kubabaisha. Sasa Jumapili ni weekend, watu wengi wanaenda kutembea. Sasa tukasema tupange kabisa. Kuna pombe inaitwa Mbege, kuna ingine inaitwa Kimpumu. Kimpumu ni watu wale wa Mbeya wanajua, wale wa Safa wanatengenezaga hizo pombe wanaita Kimpumu kipindi hicho. Na Wachaga wanajua wanatengeneza pombe inaitwa Mbege. Kwa tukaingia kwenye baa moja ambao wanauza pombe hizo, Mbege na Kimpumu. Tukasema tunywe haya mapombe haya mataputapu, maana bei yake ni nafuu. Alafu tukianza kuvinjari vinjari hivi, unaona ona nyota nyota kidogo, unajisikia ni shai ni shai kidogo, kana kwamba nawe weekend imekolea. Alafu ndio tutaingia katikati ya mji. Wale wanaojua pale Arusha, tukamwambia tutaingia pale Majengo. Kwa hiyo pale Majengo kuna sifa ya kipindi hicho watu kula nyama za kuchoma, kunywa na bia. Sasa tukasema sisi tukinywa mataputapu haya, kwa hiyo tukiingia tutakunywa bia mbili mbili, unakunywa pole pole mpaka jioni. Chupa moja unaweza ukakaa nayo masaa mawili. Uonekane na wewe ni mdosi, kumbe hela huna. Alafu tumefanya na mchango kwamba tutachoma na nyama labda kilo 2. Tulikuwa kama vijana 4 hivi. Kwa tukakubaliana. Kwa hiyo wakati tunakunywa hiyo pombe, unajua maeneo ya baa ni madirisha yake ni mapana. Kwa hiyo watu wanakaa kwa mzunguko namna hii. Kwa hiyo wakati nimekaa nikapewa zile sadolini ambazo zinapimiwa mahindi lita 4 au 5 imejaa. Kwa hiyo mwingine amekunywa na mimi nikapewa, unafuta tu hapo juu. Na wewe unaanza. Kwa hiyo unapeleka, nikanywa ile kiu. Kwa hiyo inazunguka imeisha, inaletwa na nyingine. Kwa hiyo utaratibu unaendelea. Ile nimekunywa ya pili, kuna kama mtu alishika shingo yangu namna hii, akanitazamisha dirisha. Dirisha ni pana, maana linaingiza hewa la baa, na watu wamejaa wa aina mbalimbali. Saa 4 asubuhi, ni kama mtu alisukuma shingo. Unaweza kusema Sumbe sungekataa. Nilishindwa kukataa, nikajikuta shingo inapelekwa na nikaangalia dirisha. Nilipoangalia dirisha niliona moto unakuja. Na ule moto ni kama vile unavyoona mkaa, ule mkaa mgumu wanaita mgunga chuma, ambao mkaa wake hauzimiki kirahisi. Nilifananisha namna hiyo. Kwa hiyo unakuja unawaka. Sasa unakuja spidi. Sasa nikapiga kelele, Ili watu wengine naye wasaidie kuona kitu mimi ninachoona. Umenielewa kitu nasema? Kwa hiyo ili lengo langu ili waone kitu ambacho mimi naona. Kwa nikasema he, ile kusema he, watu wakatazama, ile kutazama ghafla ile mkaa umeshaingia huku. Imetumia ile nafasi kusema he, ile kupanua kamdomo namna hii, ile mkaa likaingia ndani yangu chup. Watu wakabaki kushangaa. Wananiambia nini umepiga kelele? Nikamwambia nimeona kitu kamekuja huko kama mkaa, ni moto. Umeenda wapi? Nikamwambia umeingia huko. Anasema wewe vipi bwana, umeelewa? Umeingia huko. Nikamwambia hey. Sasa watu wote wanasikiliza kwenye baa. Lakini ghafla ghafla dakika haijaisha tatu nikabadilika sura yangu. Mimi sio mweusi sana wala sio mweupe sana. Wengine wanaweza sema labda maji ya kunde. Ghafla nikawa mweusi ti kama cover la Biblia. Kama una cover la Biblia jeusi, basi rangi yangu ikawa namna hiyo. Nikawa namna hiyo. Alafu ghafla watu wakasema, ah, angalieni amebadilika kweli. Nini hii? Umesema nini imeingia? Nikaambia nimeona kabomu kameingia ndani yangu. Sasa sikusema tena kala mgunga chuma, nikasema kabomu. Sasa ghafla moto nasikia na nguruma huku. Unalia ti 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 ti. Moto, moto kama tanuri ambavyo unaonaga linawaka. Saa ile limewaka tanuru, huwezi kusogelea. Ndivyo ambao umewaka huku. Sasa nikafikiri kibinadamu, nikasema sasa hapa nangojea labda nitalipuka pa. Sasa mimi nilishafundishwa kwenye dini yetu kwamba basi usife na watu wengine. Nikamwambia jamani, kabomu haka ndio wasema kama bomu imeingia huku. Sasa naisikia inataka kulipuka. Niliachiwa baa mwenyewe. Na ingekuwa sio kuzuiliwa, nafikiri ningefaidi kuyanywa kweli ya mapombe. Hakuna mtu anatakaga kufa. Watu walirukia dirishani, wengine mlangoni, wengine wakazia sema, mtu ana bomu. Hey, nikaachwa kwenye baa mwenyewe. Hata marafiki zangu naye wakaniacha. Hey, sasa lakini kifungua mdomo naanza kuona mpaka moto, miali ya moto huku inapita. Nikasema hii ni nini? Sasa baada ya muda watu wananikunjulia, wakichungulia dirishani. Sasa watu wameitana mpaka makahawani. Maeneo hayo kuna mikahawa, mashamba, maesteti ya wazungu. Watu walikuwa wanafanya kazi. Sasa habari zimeenea. Unajua habari za zinaeneaga. Kuna mtu amemeza bomu, wengine wanasema kuna mtu amepigwa bomu, kuna mtu hey. Watu wakaja watu wakajaa, hata uwanja huu ni mdogo, wakajaa. Ulikuwa mkutano usikokuwa na gharama. Sasa wananichungulia, wakichungulia sema analipuka, wanarudi. Sasa nimekuwa kama kituko. Baadaye mtu mmoja mzee akaniambia hivi, hebu toka huko bwana. Wewe bwana toka. Nikatoka. Nikitoka watu wanikaribia. Yaani imekuwa kitu cha ajabu. Hakuna hata wa kunifariji. Sasa nikainamisha kichwa hivi, akasema hivi sasa nakufa kweli? Niliposema nakufa, nikasikia ndani ya ule moto huko ndani ukisema hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo, nimekutokea kama Mungu moto ulao ili kudhihirisha dhambi zako. Sauti ya kwanza iliyoniambia, nimekutokea kama Mungu moto ulao kudhihirisha dhambi zako. Kitu inaongea huko ndani. Sasa nikamwambia kuna kitu inaongea huku. Elewa, mimi sikuwa Mkristo na wala sijui hii vitu. Sasa wakatokea maashazi hapo kwenye mkutano, nyamazeni, anaongea, nyamazeni. Watu wananyamazishwa wengi. Anasemaje? Hii kitu inasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekutokea kama Mungu moto ulao kudhihirisha dhambi zako.
Akasema unaona, hayo ni mapepo ya Kikristo. Kukagawanyika. Kukagawanyika mkutano. Wengine wanasema mapepo, wengine wanasema Mungu amemtokea. Kukagawanyika. Ghafla baada ya kuteseka na Mungu kusema na mimi bila kujua ni Mungu, baadaye sauti inanifunika yote, ninaambia nimekutokea kwa sababu nimekusudia kukutumia si tu ndani ya nchi na nje ya nchi kuwa mtumishi wangu. Lakini sielewi haya mambo kwa sababu sijaokoka na wala sijui kama kuna wokovu unakuwaga namna hiyo, sielewi. Sasa kilichotokea kwa kufupisha, watu wakatokea wale ambao walikuwa rafiki zangu, maana si nilikuwa wa dini nyingine, wakatokea sema hii ni dawa ndogo. Wengine nao wakajiunga hapo, wakaenda kuleta piwa number 1, piwa. Unajua gongo? Piwa. Kule kwetu naitaga masheri. Ile number 1. Ukipiga kiberiti na waka moto. Walevi wana nguvu. Wakaleta imejaa kigaloni. Wakaweka kwenye kikombe. Wakasema kunywa hiyo, mapepo yanaondoka hapo. Hayo mapepo yanaondoka. Wakanipa glasi. Glasi ile ambayo ukishika hiyo unaona maji. Na hiyo piwa imegonga, nikanywa. Ile kufanya namna ilimimina hivi haikumiminika. Kila mtu alishangaa. Ni maji na unajua gongo ni nyepesi, kufanya hivi haikumiminika. Watu wasema angalia, angalia, mbona imiminiki, imeganda, imeganda. Nikaacha hivi, ukifanya hivi namwaga. Wakajazia, kunywa. Fanya hivi, nikainywa. Nikainywa yote. Wakaniongezea nusu, nikainywa. Haikukataa. Wakasema usimzidishie maana amekunywa na ile mataputapu yale, ataharibikiwa. Wao wakagawana gawana, wakagawana gawana, na kuambia hapo ikawa kama dance. Lakini mimi hata kulewa kidogo, pamoja na nilikunywa ile mapombe mbege na sijui hiyo kimpumu, wala sitaki kulewa. Nini mwisho wake? Mwisho yule baba mmoja akanijia akaniambia, mwanangu, wewe ondoka hapa kijana wangu, huyu ni Mungu amekukamata. Wewe nenda nyumbani, nenda kanisa fulani la kiroho, nenda watakuombea. Kasema nani anataka hiyo kitu? Nikaondoka. Nilienda nyumbani, sikulala usiku kucha. Huwezi kula, huwezi kulala. Nikitulia kidogo nasikia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka. Nilikutokea kama ambavyo nilimtokea Elia, lakini wewe nakutokea ili niyakamate maisha yako. Mungu alimtokea Elia wakati anamchukua, alimleta, alikuja kumchukua kwa magari ya moto. Mimi alinitokea ili kuniokoa aweze kuniongoza. Unanielewa? Baada ya hapo, siku ya pili yake mama ananiambia, sasa utalalaje? Nikamwambia nyie laleni na watoto, maana chumba changu ilikuwa ni chumba na hapo hapo ni chumba, hapo hapo sebule, unakata na ile pazia kubwa. Nikamwambia ngoja mimi nilale hapa. Nikaegemea tu kwenye kochi namna hii, maana naogopa kulala na watoto wangu, naona kama nitalipuka. Siamini hivi vitu, kwanza hizi sauti sijui ni nini. Kesho yake alikuja mchungaji mmoja akajitambulisha ni mtu mzima, anasema anatokea Dodoma. Akaja akanieleza kila kitu. Akaniambia Mungu amenituma tangu wiki iliyopita, akaniambia kuna mtumishi wangu nimemkamata, cha msingi nenda kamuongoze sala ya toba, afuate utaratibu wa kibiblia, maana ni mtumishi wangu, nitamwandaa kwa gharama sana, na kutoka hapo atakuwa chombo changu. Sasa akaja kipindi hicho miaka ya 97, wale wanaokumbuka, magari yalikuwa yanaondokaga kwenye miji kwenda miji mingine mchana, kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 magari ndio yanaenda mikoani, yanasafiri usiku kucha, si ndio? Kwa hiyo asubuhi saa 12 naona mtu anagonga kamlango kangu mahali tumepangisha. Tukafungua kamlango, mke wangu anafunguaga mlango asubuhi. Wewe ukija kwangu mama ndio atafungua, mimi nakaa pembeni naangalia nani huyo. Alipofungua mlango Yule baba akajitambulisha, mimi ni mchungaji, nimetoka Dodoma. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa fulani, akataja jina langu la zamani. Akasema yeye ni hapa, ni hapa yeye. Yupo. Akaambia huyu hapa. Tukaingia, akakaa hapo. Akasema kaeni hapa vijana wangu niwaambie. Mungu amenituma. Akanieleza Mungu alivyomtokea na alivyomwambia atanikamata kwa moto. Akaniambia Mungu ni moto ulao, amekukamata we. Nikasema amejuaje? Na hii kitu imenitokea jana. Au ndio yeye mchawi alikuwa anaongea huku ndani yangu? Nikamwangalia. Na unajua sijala tangu jana, sijaoga, hainiruhusu chochote. Hata kupumzika unashindwa, sijui nielezeje. Mwisho akasema utakapokubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nitakapokuombea nikiweka mikono nikisema amen, Mungu ataondoa ule moto na sura yako itarudi kama zamani. Nikamwambia kweli yeye. Mke wangu akaniangalia, tukaongea kinyumbani. Tukajua huyu sio wa kwetu. Tukaongea kinyumbani. Mama akaniambia, we kubali hii kitu ikiisha, si tunaendelea na imani yetu. Huenda huyu alikuwa mchawi. Lakini kwa heshima ni mtu mzima. Amina. Kwa hiyo tulipopiga magoti, yeye akainua macho yake juu, anasema Baba nakushukuru kwa sababu umenileta kwa watoto wako waliowakusudia kuwa watumishi wako. Alafu akanyamaza kimya kama dakika mbili. Baadaye akafungua macho. Hajatuongoza sala ya toba. Alafu akasema hivi, msimjaribu Bwana Mungu. Msimjaribu wanangu. Msifanye hivyo. Vinginevyo Mungu atakasirika. Tukaangaliana na mama, amejuaje? Amejuaje huyu mtu? Sasa kwa sababu mimi na mateso na mama aliona tangu jana, mama anaambia hivi, tukikubali tutakufa kabisa. Si tukubali. Nikamwambia Mungu, ngoja tuungame. Tukiokoka kabisa Bwana, unajua sisi ni watu wa dini hii, sitatuletea shida. Akasema hamna, Mungu aliyewatokea ndio aliyeumba mbingu na nchi, atawapigania. Akatutia moyo, tukamwambia tuko tayari. Tukaangaliana, mama akaniambia tuko tayari. Tukapiga magoti, akatuongoza sala ya toba, akatuwekea mikono. Niliposema amen, akaondoka, akasimama mahali. Baada ya dakika moja mbili akasema, sasa mtaenda ile kanisa pale, mimi naondoka. Tukamwambia si ndio umekuja asubuhi, si upumzike, upewe hata maji unawe uso, upewe hata kachai. Alafu asema mimi naondoka, wanamue na amani, mimi nimemaliza kazi ambayo nimeijia. Akaondoka. Tunajaribu mzuia, akakataa. Akakataa. Tunamwangalia tumsindikize, hataki tumsindikize. Ametoa hatua 1, 2, 3, 4, 5, 6, akapotea. Akapotea, tunamwangalia hivi. Miaka imeenda, baadaye Mungu akasema nilituma malaika wangu. Nataka nikwambie, Mungu akaniokoa kwa namna hiyo. Akaanza kunifundisha juu ya ufalme wake kupitia watumishi wa Mungu kwa miaka mingi. Natoa ushuhuda ili ujue mtu huyu aliyesimama mbele yako Mungu alikutanaje naye. Mwaka 2000 nakumbuka Mungu alinileta Dar es Salaam. Akanileta maeneo ya Tegeta pale juu karibu na kiwanda Wazo Hill. Upande wa Magengeni, naingia ndani kidogo kulikuwa na kanisa liko hapo. Wala sio la dini yangu. Wala hawanifahamu kipindi hicho. Lakini Mungu akanitokea akaniambia, kwa kuwa nitakufundisha juu ya nchi hii, ninakupeleka Dar es Salaam ukafunga na kuomba siku 14. Siku 14 Dar es Salaam kuna joto. Tena ilikuwa mwezi wa kwanza. Dar es Salaam kuna joto, Dar es Salaam kuna mbu. Nilipomuuliza mchungaji wangu anipe kibali, akakataa. Akaniambia Mungu ni roho, wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wewe funga hapa hapa. Uliwahi kwenda Dar es Salaam? Nikamwambia sijawahi kwenda Dar es Salaam. Akaniambia Dar es Salaam kuna joto, Dar es Salaam kuna mbu. Watu wa Dar es Salaam wenyewe wanataka kufunga wanaenda Morogoro ama wanaenda maeneo ya Bagamoyo ama wanaenda mahali kwingine.
Kwa sababu ya joto. Kipindi hiyo ananiambia hivyo. Lakini Mungu akaniambia imepasa kunitii mimi kuliko kuwatii wanadamu. Nikamwambia huyo ni mtumishi wako na sipaswi kushindana naye. Mungu akafungua hekima. Yule mtumishi akaniita akaniambia, basi kwa kuwa Mungu amesema na wewe na unasema ni Mungu, basi nenda, lakini barua yangu sitakupa. Ila mimi nimekuruhusu ili Mungu akakutetee huko. Nikapanda basi wakati huo linaitwa Shabaha. Nikaja Dar es Salaam. Nikafika kutoka Ubungo nikawa na shilingi kama 350 hivi zimebaki mfukoni. Nikatembea kutoka Ubungo mpaka Mwenge. Haya yote niliongozwa na Mungu kwenye maono. Wakaniambia Mwenge sio mbali. Nikatembea mpaka Mwenge. Nikaulizia magari yanayokwenda Tegeta. Wakaniambia kipindi ilikuwa shilingi 250. Nikapanda. Kwa hiyo mfukoni kwangu nikabakia na 150. Sijala my friend. Na sielewi nako kwenda. Ninaenda kwa ramani ya kiroho. Nikafika Tegeta nikashushwa na hizi mnaita nyie daladala sijui nini. Alafu nikamwambia kuna eneo linaitwa Wazo hili Magengeni huku. Nikamuuliza mama moja, unajua mama watu wazima wazima sio rahisi kukupotosha. Akaniambia ndio kijana wangu, barabara ndio hiyo pale mbele unapanda utaona sehemu moja inaitwa Magengeni. Nikatembea na mguu. Saa hiyo ni saa 1 kasoro jioni. Nikafika Magengeni, nikamwambia kuna kanisa liko maeneo haya kushoto, Magengeni kushoto ndani. Wakaniambia kuna kanisa moja liko pale. Nikaenda nikaliona kama nilivyoliona kwenye ulimwengu wa roho. Alafu nikasikia sauti inaniambia ingia, ni hapa. Umefika, ni hapa. Nikaingia hilo kanisa. Nikakuta wanamalizia kipindi chao cha mafundisho. Kwa nikakuta kuna viongozi, kuna mchungaji, kuna wazee, kuna washirika. Kwa mchungaji akaitwa, akaniambia wewe umesema Mungu amekutuma kuja kuomba siku ngapi? Siku 14. Siku 14, una barua mchungaji wako? Sina. Akasema nyie ndio wale matapeli tapeli nyie. Utakujaje huku? Umetoka Arusha eh? Huku sisi joto. Na hapa mimi sina mahali pa kukaa. Sina mahali pa kukukalisha kuomba. Utafungaje siku 14 hapa wewe? Mwisho akasema kwa sababu umetoka mbali najua umechoka. Utalala hapa kwa sababu kuna vijana wanafanya mkesha leo. Akaita mashemasi wanne wakanikabidhi, akasema alale, muhakikishe hata kama anaenda chooni mnamfuata. Maana sija kawa ni mbinu ya kuja kuiba. Lakini kama ni mtu mwema, asubuhi akiamka saa 11 kumepambazuka aondoke, nisimkute hapa. Ni oda ya mwisho ya pastor. Lakini kashukuru akasema afadhali hujanifukuza. Nilikaa nikasema, na joto kipindio mwezi wa kwanza, joto kali. Nikafika nikafikiri labda ningepokelewa vizuri, ningepewa chakula maana sijala. Matokeo yake ndio hayo, sikula. Kwa hiyo ikabidi mwambie Mungu, ndio nimefika, ndio naanza maombi, najiweka wakfu siku 14 usiku na mchana, nisaidie Bwana. Kwa kuwa nimechoka, ndio mara yangu ya kwanza kuja Dar. Ghafla nimelala na hilo joto lote. Nimewekwa kwenye kona ya kanisa kule kwenye kisusi. Nikapitiwa na usingizi, watu wanaimba imba, wanasifu, baadaye wakaanza kuomba, wanamkesha wao vijana. Wamemaliza wakafika saa 4, wakaondoka wengine na nusu saa 5 wakaondoka. Wakabaki wale walinzi wanaonilinda mimi. Kufika saa 6:30, saa 7 kasoro, nikaona mchungaji anakuja anapamia vile viti. Nilishtuka tu, nikasema yuko wapi? Na mimi nikashtuka kwenye kausingizi. Nikasema yani wanakuja kunifukuza usiku huu. Nikasema bora wanipeleke polisi. Hapa sitoki. Niende wapi usiku huu? Nikasema kama nikufukuzwa sitoki. Kama ni polisi wanipeleke. Lakini ufukuzwa mimi nitaenda wapi? Sijui hata njia ya kutoka, sijui tena nilikoingilia. Unanielewa kitu nasema? Nina maana kubwa sana kukuambia ushuhuda kitu ambacho Mungu alinitaka.
Ndipo yule baba alipofika akaniambia, mwanangu, yeye ni mtu wa makamu. Akaniambia mwanangu, akapiga magoti. Akaniambia mwanangu, kumbe Mungu amekutuma uje ukae maombi ya siku 14. Kumbe yeye anakufundisha, maana yeye ndiye alikutokea kwa moto. Naomba unisamehe, maana mimi sikujua. Mungu amenikemea akaniambia nisipokupokea ataniacha. Na mimi nikajitia nguvu nikasema, ala, sasa mliniona mimi kama mwizi. Mungu washughulikie shughulikie. Karibu nimwambie, hebu nenda mwambie mke wako aandae chakula maana sijala. Lakini nikakumbuka kumbe nilijiweka wakfu siku 14. Haleluya. Akaniomba msamaha hapo, anatoa machozi, akanikumbatia, akaniombea, akanichukua, akanipeleka ofisini kwake. Usiku huo huo. Mungu akikuridhia kila kitu kitakaa vizuri kama anavyotaka yeye. Na kutoka hapo nilikaa siku 14 bila kula wala kunywa. Siku ya 7 joto la Dar es Salaam likahamia tumboni kwangu. Nikimwona mtu anakuja, maana alikuwa anakuja kuniangalia kila baada ya siku 2, yule baba anakuja kuniangalia anaendeleaje. Nikimwona mtu anakuja mbele yangu, na waona watu kama 7 8. Kumbe ufahamu umehama na ile joto. Nikamwambia Mungu, naona kama naharibikiwa. Kuomba huwezi kuomba, maana huna nguvu tena. Watu wanaombaga ukiwa na siku 2, 3, 4. Lakini kama unaenda kavu rafiki, kila kitu kinaharibika. Huwezi kwenda haja ndogo, huwezi enda haja kubwa. Sauti huko ni kama roho yako na mwili wako kama inataka kutengana. Siku ile ya 8, kabla ya siku ya 12, siku ya 8 ndipo Yesu Kristo alipokuja. Ilikuwa ya saa 12 kama saa hii, nimeegemea kwenye ofisi ya mchungaji, nimeegemea namna hii. Nikamwona Yesu Kristo anashuka. Unasema Sumbe ulimuonaje? Nilipomwangalia hivi nikamuona ni Yesu Kristo. Ilikuwaje? Mimi sielewi. Biblia inasema hivi, tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu akiwa ndani ya mtu, kila kitu kikiona hivi, kama ni malaika utajua huyu ni malaika. Kama ni Roho Mtakatifu utajua ni Roho Mtakatifu. Kama ni mapepo utajua haya ni mapepo. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana Elia na Musa walionekana na akina mitume wakati Yesu amepanda kule mlimani. Yesu akajitenga sehemu ya kutupa jiwe, umbali wa kutupa jiwe, akaanza kuomba. Wakaona Yesu anabadilika sura yake. Alafu akamwona anaongea na nani? Na Musa na nani? Na Elia. Nani aliwatambulisha? Ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya akina mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutoka hapo Yesu aliposhuka akaja na kitu kama bilauri. Alafu yale maji nayaona yanatokota, akaniita tu jina langu Elibariki. Akaniangalia, sura yake akikuangalia namna hii, uzuri wake na ile tabasamu huwezi kulielezea mahali popote. Aliponiangalia hivi, akikuangalia hivi kwa tabasamu, hata kama una magonjwa yanayeyuka yanakimbia. Hata kama na mapepo yakikuangalia hivi yanatoweka. Ni Mungu wa ajabu. Uzuri wake tu akikutazama namna hii. Akachukua ile glasi, akanipa glasi. Aliniita tu Elibariki. Na mimi nikamwangalia hivi. Akanipa glasi. Maji nayaona yanatokota kwenye jagi lake lile la glasi. Linatokota nyuzi 100. Kol, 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 maji. Akaweka maji titititi, nusu glasi. Ilipofika nusu glasi automatically yakabadilika. Alipoendelea ikawa damu fresh. Ikajaa ile glasi. Alafu akaniambia hivi, kunywa, huu ndio uhai wangu. Nikanywa. Nilipokunywa nafanya kumpa mkono ile glasi namna hii, akapotea. Na hiyo glasi sikuiona. Kutoka hapo nikiomba namna hii natiwa nguvu kama unavyonisikia sasa. Nikiacha kuomba mwili wangu hauna nguvu. Mpaka nikawa natamani saa yote kuomba. Maana nikiomba ni kama nimeshiba. Lakini nikiacha kuomba na kuwa weakness.
Dhaifu kabisa. Na saa hiyo ninaomba, Mungu akaanza kuniambia, angalia mwanangu, nimekuleta Dar es Salaam ili uone utendaji wa kazi ya kuzimu. Nikaona mapepo yanayotoka bahari ya Hindi yanayokuja kwenye makanisa kuua vipawa, kuua huduma, na kuachilia migogoro, na kuachilia maajenti wao, na kuachilia uharibifu wa zinaa, na kuachilia roho ya kupenda pesa. Nikaona utendaji wa kuzimu. Mungu ananiambia itafika saa, maana nimekuita kwa ajili ya nchi, itafika saa nitakapokuruhusu hiyo saa utamnyamazisha adui kimya Tanzania. Akaniambia andika, maana haya ndiyo mafundisho yangu. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia kupasayo kuiendea. Nilifundishwa na Mungu mambo magumu sana kwenye ulimwengu wa roho kwa vitendo, si kama wengine wanaenda tu kwa waganga. Hakuja kuokoka hata wajitakasi vizuri, hawajajitakasa. Wanaanza huduma, wanakamatwa na kuzimu. Kazi yao wanapenda pesa, wanapenda zinaa, wanapenda gogoro, wanapenda kuibia watu. Wamekamata watu nafsi zao, wanajiita kama watumishi wa Mungu, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamepinduliwa, wanafanya kazi na kuzimu. Nataka nikwambie, wiki hii itakuwa stop yao, itakuwa mwisho wao. Haijalishi wako kwenye anga, maadamu wako kwenye anga la Dar es Salaam, saa ya Mungu imefika. Hakuna mwanadamu atakayeweza kucheza na jina la Yesu tena. Sema amina kama unanielewa. Bwana asifiwe. Ndipo watajua huyo ndio Sumbe ambaye alipewa ujumbe wakati mgumu wa corona, na wakati huo nchi imenyamaza kimya, wakati huo serikali inanisumbua, hawataki mkutano. Ndipo Mungu aliponiruhusu, niliponena yale maneno yakarushwa kwenye TV, yakarushwa kwenye radio Sibuka, yakarushwa kwenye radio za kaskazini. Baada ya hapo, angalia, Mungu aliniambia itakaposikika na kwenye mitandao, itakaposikika nitaondoa corona. Leo corona haipo. Na baada ya hapo kutangaza na kutangaza, ndipo rais wa nchi naye akasimama asema nchi iombe siku 3. Sema amina kama unanielewa. Nani atakayejitoa dhabihu? Nani aliyetengenezwa kwa ajili ya mwili wa Kristo? Nani aliyeandaliwa miaka mingi kwa ajili ya kuisema kweli ya Mungu ili Mungu anaposema atokezee? Nani? Imefika saa watu wa Dar es Salaam na Tanzania. Mungu halii mboga jikoni. Mungu hana upendeleo. Ananiambia imefika saa hakuna mtu atakayeweza kupindisha. Kila kilichojificha kitawekwa nuruni. Wanaotenda kazi na kuzimu, ole wao, maana aibu inaenda kutokea kwao. Wanaokusanya watu, kama wanakusanya watu kwa jina la Yesu na Mungu amekuita, uwe na watu wachache sawa, uwe na watu wakati sawa, uwe na mamilioni ya watu is okay. Kama Mungu amekuita na Roho wa Mungu anatembea na wewe, hakuna shida, Mungu atakutetea. Lakini uwe na watu wachache, uwe na watu wakati, uwe na milioni ya watu, lakini unatenda kazi na kuzimu, utaanikwa wazi wazi. Maana wengi wametajirikia nyota za watu, wamekamata watu misukule. Na watu, unajua mtu ameumbiwa hali ya maisha ya kujitegemea. Mungu amemuumbia mwanadamu uhuru wake. Ndio maana kijana akifika miaka 17, 18 anaitwa mtu mzima. Anaweza kufanya maamuzi ya kuoa ama kuolewa. Si ni sawa? Anaweza kuanzisha maisha yake na sheria inamlinda. Si ni sawa? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho Mungu alimuumba mtu ufalme wake. Anaweza kufanya maamuzi. Ndio maana Yesu anasema mtu atakayeniamini mimi ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amepewa uhuru wa kuchagua. Kuna ufalme wa mwanadamu ambaye amepewa maamuzi ya kuamua. Ukishikwa usukule, Mungu anaambia Dar es Salaam watu wengi wameshikwa usukule. Ule uhuru, ule ufalme wa kibinadamu Mungu aliyempa wa kujitegemea na familia yake na maisha yake umeondolewa. Ukishaondolewa, wanateswa ndani ya makanisa, wanaibiwa mali zao na wamekuwa watumwa, hawana sei, hawana usemi. Ndipo ndani ya siku 5 utaona kitu Mungu anachofunua, na utajua mbingu ni mali ya Mungu aliye hai. Jesus.
Wamenyang'anywa mali zao, watu wamenyang'anywa nyota zao, watu wamenyang'anywa utu wao, wanatishiwa, hawana uwezo wa kukataa. Maana ukishanyang'anywa nafsi, wewe ni mtumwa. Ukishakuwa mtumwa, unaharibiwa ufahamu wako. Kesho nitaelezea jinsi ufahamu, ukishaibiwa nyota, ufahamu wako unaharibiwaje. Ndipo taona. Ndio maana Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26, Yesu anasema wapate tena fahamu zao. Anaposema wapate tena fahamu zao waliotumikishwa na shetani kwa kuyafanya mapenzi ya shetani, anaposema wapate tena fahamu zao, kumbe fahamu zinaweza zikanyang'anywa. Sio fahamu za kusoma darasani, ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni unaendanaga na kipaji chako, nafsi yako, nyota yako. Ndipo malaika maalum wa kurejesha watafanya vita kwenye anga, watafanya vita kwenye ardhi, watafanya vita bahari ya Hindi. Mlango ule utafungika wa kuzimu. Na ukifungika, maana watumishi wengi feki, kuna watumishi feki wanaochukua nguvu za kuzimu, wanaenda katika roho. Wachache sana Dar es Salaam ambao pia wanamtegemea Mungu wa kweli, lakini wamefinyilika, wamekandamizwa, wamepewa tafsiri kama hawana maono, hawana ndoto, wameumizwa. Saa imefika, thamani yao wataiona watu. Ndipo watakuwepo malaika wanaorejesha vipawa, wanaorejesha mali za watu, wanaorejesha nafsi za watu. Baba, asante. Naomba usimame. Naomba usimame. Ndio maana Mungu amenipa mamlaka juu ya anga na ardhi. Miaka mitatu iliyopita Mungu alinisemesha, nikaenda wilaya moja ya Meru ambayo ilikuwa na laana, waliuaga wa missionary miaka ya nyuma. Bahati mbaya kila kabila ina uzuri wake na udhaifu wake, si ndio? Hakuna kabila unasema hili ni perfect. Kila kabila, iwe ni kabila yangu iwe kabila yako, ina uzuri wake na udhaifu wake. Sasa wale walipata laana wa Meru kwa sababu waliua wa missionary. Mimi sikujua historia. Siku miaka mitatu Mungu alinituma kwenda kuvunja hiyo laana. Nilipata competition kubwa sana. Mpaka viongozi wetu wa dini kubwa wanasimama kwenye vyombo vya habari wasema msidanganywe na huyo mtumishi. Kwa hiyo watu waliokuwa wanakuja, maelfu ya watu walikuwa wanakuja kana kwamba moja kurekodi mafundisho nitakayofundisha ili baadaye wanishike kwa maneno yangu. Na Mungu akanitahadharisha, lakini akaniambia watakupenda sana, maana nitageuza uteka wao, maana wanatumiwa na kuzimu. Kuzimu iliyoleta laana Meru ndio iliyowakamata kuonyesha kama hakuna shida. Lakini nilipoenda kuelezea kila kitu, hata wao hawakujuaga hiyo story. Wakasema wewe sio wa kabila huku wala sio kijana wa huku, umepataje kuyajua haya? Nikaambia Mungu aliyemleta mwanadamu wa kwanza akakaa kwenye milima akasema awe Meru, ndio aliyemjua, ndio anayejua historia yako. Kutoka hapo Mungu akavunja laana ya Meru. Nimeitwa kwa ajili ya kufanya marejesho. Mungu ameniita kwa ajili ya kufanya marejesho. Ndio maana wale wanaonifuatilia, yapata wiki sasa mbili tulikuwa naombea Kenya, na Mungu ananifunulia siri kwa nini Kenya naenda kuporomoka. Na Wakenya wanapiga simu na mabishop wakifanya mwaliko, wanataka kama taifa niende. Wanaambia umejuaje jambo hili?
Lililotutesa watumishi miaka mingi. Sikiliza, sikuandaliwa jana, sikuandaliwa na dini yangu, niliandaliwa na Mungu wa mbinguni. Ndio maana watu wengi walioshindana na mimi waliharibikiwa. Hakuna mtu atakayeshindana na maisha yako, wala hakuna mtu atakayeshindana na taifa la Tanzania. Hakuna. Utaona taifa hili linakuwa kitu kingine kwa kuwa Mungu ameatamia. Nilimwambia Mungu, unaatamiaje nchi wakati watu wanatoka na ndege, wanaenda na mabasi, wanafanya biashara, wanaenda Rwanda, wanaenda Burundi, wanaenda Kongo, wanaenda South Sudan. Inakuwaje wanarudi wengine wana corona? Inakuwaje unalinda? Akaniambia nitakufungua macho yako uone. Akafungua macho yangu, nikaona taifa zima lilivyo ramani ya Tanzania, jinsi nuru ilivyomulika. Akaniambia mimi ni nuru ya ulimwengu. Alafu akaniambia wakitoka kwenda Kongo wamepeleka biashara zao, labda ni madereva wamesemitela haya, labda watu wa ndege, watu wa meli, watu. Anasema wakienda wanaweza kupata corona na wakarudi na corona. Lakini wakiingia kwenye mipaka ya Tanzania ile nuru inamulika, giza linaondoka. Anasema ah, kumbe ni wewe, linarudi kwao. Sema amina. Mungu anapoatamia nchi haangalii dini, ameridhia nchi kama nchi kwa ajili ya utukufu wake. Na Jumapili juzi Mungu akanisemesha kwa ajili ya Tanzania, akaniambia kwa nini Tanzania iliitwa maskini na kwa nini nilipomuinua rais huyu akaja akasema nchi sio maskini. Akanionyesha jinsi ambavyo mtu mmoja aliyepewagwa dhamana miaka mingi alichukua uchumi wa nchi akaupeleka kwa Lucifer, akapeleka uchumi wa nchi kuzimu. Alafu yeye akafanikishwa, nchi kaanza kuitwa maskini, lakini ni target ya kufunika fahamu za Watanzania. Alafu watu wanakuja kuchukua mali wanaondoka nazo, wewe unaachiwa umaskini. Na Jumapili tuliomba, utaona nchi itakavyostawi. Utaona Watanzania wa kawaida hawa, wao wameokoka hawajaokoka, utaona fahamu zao Mungu atakavyorejesha, na utaona kitu cha ajabu. Utaona vyanzo vikitokea Tanzania vya ajabu. Ndipo utajua uchumi unasimamiwa na Mungu. Inua mikono yako. Nimekuwekea maneno ya msingi. Nimekuwekea maneno ya msingi. Baba, ufalme ni wako na utukufu na heshima zina wewe. Ni siku ya kwanza Bwana umenisaidia kufungua kinywa changu kwa ajili ya anga la Dar es Salaam. Mfalme wa utukufu, nimenena ulikonitoa na nimenena nini watoto wako wanapofungwa, wanapoibiwa nafsi zao, nini matokeo yake? Wanakuwa watumwa hata kama wako ndani ya nchi yao. Wanamilikiwa na adui hata kama wana mali zao hazitawasaidia. Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ufalme wote wa kuzimu na kuzimu inajua nimepewa mamlaka na Mungu aliye hai kwa ajili ya anga la Dar es Salaam. Utendaji wote wa kuzimu uliofunga nafsi za watu, ulioibia nafsi za watu, maana watu wengi wameibiwa na wengine wameuawa katika ulimwengu wa roho, wamefunikwa huko kwenye bahari ya Hindi. Na kuamuru wewe shetani na majini yako na mapepo yako uanze kuachilia hao watu, wache kuachilia zile nafsi, uzirejeshe kwa jina la Yesu. Na ninafunga huo mlango, huo mlango ambao maajenti wamekuwa wakipitia, huo mlango wa kuibia watu nafsi zao, huo mlango waliokuwa wanatesa watu wao, huo mlango ambao wameibia watu mali zao. Na kuamuru Lucifer, waachilie hao wanadamu.
Achilia nafsi zao uliowashika, uliowakamata, uliowatesa, uliowaibia, waanze kuwarejesha. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naharibu kila utawala, naharibu kila mbinu za adui kwa jina la Yesu Kristo. Na ninyi waganga na wachawi na watendakazi feki wa kuzimu, na wanyamazisha kimya, naharibu njia zenu za ulimwengu wa roho, naharibu mikataba yenu, naifuta kwa damu ya Yesu. Hamtakuwa na utendaji tena kwenye anga, hautapita mawasiliano ya kipepo, hautapita njia zenu, hamtapita kamera zenu za kuzimu, tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Naachilia moto. Mungu ni moto lao. Naachilia moto kwenye anga la Dar es Salaam, kwenye njia za Dar es Salaam, kwenye barabara, kwenye bahari, kwa jina la Yesu. Hakuna malipizi wala mauti, hakuna mauti wala malipizi kwa jina la Yesu, kwa siku zote tano kwa wana wa Mungu ali hai. Na kutoka sasa hivi, neema yako Mungu iokoe wanadamu wote ikafunike mkutano huu. Awaye yote aliyokamatwa kisukule, aliyekamatwa kiutumwa, na ufunga huo mlango, waliokukamata nafsi yako, funga macho. Saa yangu ilifika nikanena neno la Mungu. Saa ya Mungu imefika kukagua maisha yako. Awaye yote aliyokamatwa, nasema awaye yote aliyokamatwa akaunganishwa na kuzimu, awaye yote aliyekamatwa nafsi yako akawa msukule kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona watu wengi wamefanywa mazezeta. Watu wengi wamefanywa mazezeta kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kana kwamba huna akili nzuri, na wakati ufahamu wako unatenda kazi. Kila unachokigusa hakifanikiwi. Kwa jina la Yesu Kristo, hawa yote aliyekamatwa kwa msukule, muunganiko wote waliokukamata nafsi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona nguvu ya mawasiliano ya majini iliyokaa kwenye kifua chako. Naona nguvu inayataki kifua chako, upande wa titi lako la kulia, kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru shetani, achilia nafsi za watu hawa, achilia nafsi za watu hawa waliokamatwa kwa watumwa, waliokamatwa kwa watumwa, kwa jina la Yesu, walionyang'anywa haki zao, haki zao za kiroho, haki yako ya kiroho, hausogei maisha yako, waliokunyang'anya hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Get out. Get out. Kuna watu ambao kutwa kuchwa unapambana na hali ya kusahau. Kutwa kuchwa unapambana na hali ya kusahau. Hata kwenye njozi zako unasahau njia. Unaona unapita njia ambayo hujui utatokea wapi. Mtu ambaye kwenye ulimwengu wake wa ndoto anaonaga anapita porini, halafu afiki mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo, walikudaka nafsi yako, walikudaka nafsi yako wakakuachia mateso, walikudaka nafsi yako wakakuachia mateso. Kwa jina la Yesu, get out, out. Achilia nafsi za watu hawa, achilia nafsi za watu hawa, achilia nafsi za watu hawa, achilia nafsi za watu hawa. Out. Kuna watu wameachiliwa mateso ya magonjwa. Una mateso ya magonjwa, una mateso ya magonjwa kwenye uti wa mgongo. Naona mateso ya magonjwa, umeachiliwa kwenye uti wa mgongo. Umekuwa msukule, umebeba vitu ambavyo vinaumiza mgongo wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na haribu hiyo nguvu, hayo majini Wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, uliokaa kwenye mgongo, out! Out! Wameharibu fahamu wako, wamecontrol fahamu wako, wamecontrol fahamu wako. Kwa jina la Yesu ninaamuru achilia fahamu wake, kila uteka. Jesus, Jesus, Jesus. Kila mahali kuna mtu ambaye kila wakati anaona amebeba mtoto kwenye ndoto zake. Unaona amebeba mtoto kwenye ndoto. Umekabidhiwa roho ya kuteswa, roho ya kuteswa, roho ya kuteswa, roho ya kuteswa na nguvu za kiganga, na nguvu za kiganga, na nguvu za kiganga, na nguvu za kiganga. Kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Shika na huyo. Sema fire. Shika na huyo. Fanya fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire kwa nguvu. Fire. Sema fire. Sema fire. In the mighty name of Jesus. Get out. Get out. Get out. Kila utumwa waliokushikia nafsi yako, ukawa mtu wa kuzaa nyumbani, wa waliozaa nyumbani. Ninaona wakati ulikuwa unajuta, ukataka kujinyonga, ukatafuta hata sumu kwa sababu ulikataliwa. Kata hiyo roho ya kujinyonga iko ndani yako. Fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema kwa sauti fire! Sema fire! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Zidisha, sema fire. Zidisha, sema fire. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Kwa jina la Yesu. Wewe uliachiwa kichomi. Wewe uliachiwa kichomi. Wewe uliachiwa kichomi. Roho ya kichomi ambayo kila wakati inaharibu njia zako, inaharibu watoto wako, inaharibu uchumi wako. Roho ya kichomi kwa jina la Yesu iliachiliwa na shetani kwa jina la Yesu. Jesus. Kataa kila namna ya utumwa ndani yako. Kataa kila namna ya utumwa. Nasikia Mungu ananiambia nimeshuka niwatetee ili wajue mimi ni Mungu niliyoko kwenye viwanja hivi. Nasikia Bwana ananiambia waambie wajitenga na hizo roho, mimi nimeshuka niwatetee, nimeshuka niwatetee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jitenge na kila roho ya utumwa. Jitenge na kila roho ya utumwa. Huo unajua au hujui, jitenge na hiyo roho. Jitenge nafsi yako. Nafsi yako ilinenewa vibaya kwa waganga. Nafsi yako ilikamatwa vibaya kwa waganga. Jesus. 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 Nafsi yako imekamatwa vibaya kwa waganga. Jesus. Ndipo utaelewa Mungu anashuka kukutetea. Na anapokutetea wewe, anatetea na familia yako, anatetea na ndugu zako, anatetea na huduma yako. Jesus. Mtego wa mauti. Mtego wa mauti. Ninaona watu kama 1, 2, 5, 7 wametegewa roho ya mauti ili wafe kabla. Mtego wa mauti. Mtego wa mauti. Uliotegewa na majini ili uje upate ajali ufe kabla ya wakati wako. Mtego wa mauti we. Kuna watu wametegewa mauti. Huyo ni sasa hivi, lakini umetegewa mauti. Wengine waugue, wengine wapate ajali. Hiyo roho na iharibu. Haribu hiyo roho. Haribu hiyo roho ya ajali ilete mauti. Haribu hiyo roho ya usukule. Haribu hiyo roho. Jesus. Kuanzia leo waanze kuona wema wa Mungu. Kuanzia sasa waanze kuona kutoka. Kuanzia sasa uanze kuona njia zako zikifunguliwa. Na atakayeshindana na wewe atashindana na Mungu mwenye nguvu.
Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Kila ufalme na uharibike kabisa. Ufalme usiotoka kwa Yesu Kristo, ufalme usiotoka kwa Mungu ali hai, uharibike kwenye familia yako. Ufalme uliokukamata kisukule uharibike kwenye ndoa yako. Uliokamata uharibike kwenye ndoa yako. Nasema uharibike kwenye ndoa yako, uharibike kwenye ndoa yako. Waliokamata mume wako, waliokamata mume wako, waliokamata watoto wako, kwa jina la Yesu waharibike. Waliokamata mimba yako, waliokamata uzao wako waharibike. Waliokamata uzao wako waharibike kwa jina la Yesu Kristo, waharibike. Nasema waharibike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wanyang'anya baraka zako waliokuibia matapeli. Na wanyang'anya baraka zako waliokuibia kwenye ulimwengu wa roho, waliokuibia mali zako kwenye ulimwengu wa roho, na wanyang'anya kwa jina la Yesu. Malaika wa kurejesha, malaika wa kurejesha warudi kwao, malaika wa kurejesha wakurejeshe mali zako kwa jina la Yesu. Jesus aliunganishwa na nguvu mbaya ya kuzimu, ili kila mahali atakapokuwepo uharibifu uwepo, iwe ni kanisani, iwe kwenye kikundi, iwe mahali popote. Ameunganishwa na nguvu za kuzimu. Unavyoona ile power, hiyo nguvu ya giant spirit, ndivyo alivyounganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Anapokaa kwenye madhabahu, kwenye kanisa, baada ya muda kanisa linaharibika, watu wanaharibika, watu wanachanganyikiwa. Hautamdhani, lakini zile roho kuanzia sasa kwa jina la Yesu zivunjike vipande vipande. The mighty name of Jesus Christ. Na wote waliofungwa Bwana anarejesha nafsi zao kutoka sasa hivi, na wafunika na nguvu ya damu ya Yesu. Na achilia nguvu ya kufunguliwa, na achilia nguvu ya kufunguliwa, na uteka wote waliokaka nafsi yako, zirudishwe nafsi zenu. Sema amina. Pe Yesu makofi. Katika jina la Yesu Kristo na wafungua na moyo huru kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amina. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Sante. You are free in the mighty name of Jesus. Mko huru katika jina la Yesu. Mko huru katika jina la Yesu. Baba, asante. Pokea sifa na heshima. Baba, asante kwa utukufu wa jina lako. Jesus name. Kama hujampa Yesu maisha yako, fuatilizie, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Sema kwa sauti, nakuja mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, na ulioshe jina langu na roho yangu na nafsi yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Naokoka sasa. Namkataa shetani na kazi zake zote. Kutoka sasa mimi ni mali yako Bwana. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Katika jina la Yesu tuseme amina. Tayari umeokoka na Mungu wa amani awabariki. Nimeshawatangazia uhuru, nyie amkeni muwe huru. Amina. Asante.